Captain Jux, una nini kia kutuambia? Neno ya kutuambia kuhusu mechi. Captain Jux, Jux anaogopa eti ana Kiswahili. Captain eti ana Kiswahili. Captain anakimbia ana Kiswahili. Hebu njoo tumuulize Captain Muta. Tumtafute Captain Muta. Captain Yakobo, oh Yakobo huyo hapa. Yakobo, refa, good job. Yakobo, kwa kuambia mashabiki. Yakobo, ulikuwa unakimbia kule na madem sababu gani? Eh? Yakobo. Yakobo. Yeah. By the way, tuna Starboy. Starboy, njoo tuambie maneno kidogo. Njoo. Huyu ni Starboy wa Boaze, mchezaji mpya wa Boaze. Amejoin Boaze sijui lini. Hebu tuambie kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sende, but I go by YB. That's what a lot of people know.
YB, young boy, young boy never broke. Okay, asante. Tunajua kipindi cha zamani ulikuwa chezea Alpha. Umejisikiaje kucheza na timu yako ya zamani, timu yako form team? Umejisikiaje? Na umewafunga, umewabeba sana. Umejisikiaje?
Nimejisikia vizuri sana na kuwaona tena. Yeah.
Yeah. Hebu waambie mashabiki wako wategemee nini kutoka kwako?
Wategemee vitu vizuri sana kutoka kwangu, wakuwe tayari, wakae mkao wa kula.
Kwa kula. Ndio, huyu ni Starboy, ni Starboy. Tunamtafuta Muta. Oh, Jamari, Jamari. Huyu ndo kapteni, goalkeeper wa Boaze. Anajiita goalkeeper bora wa Idaho. Kama unavyoona mashabiki wa Boaze wanaanza kuja mpongeza.
Niko na message.
Tulia, bado nikuangalia na kutambulisha. What? Yeah, kama unavyoona. Hebu tuambie umejisikiaje kuhusu game?
Mimi na furaha sana. Yaani naswakela mpaka nimuchuelewa.
Yeah, by the way, tulikuwa hapo nje tunasikia mashabiki wanakutapa sana. Usini huyo ndo mume wangu, my brother. Ulikuwa umewasikia?
No, ile nipatia nguvu ya kucheza na, to go more harder.
Yeah. Do you think this is one of your best performance ever?
Not really, because I've done more than this. So it was alright.
Yeah. Yeah, you saved Boaze. They said you saved Boaze.
Thank you. Nami niko na
Anything to tell your fans? Kaka, kaka, kaka. Tulia, tulia. Kaka, anything to tell your fans? Bategemee nini?
Niko na message kwa wale bagardien wengine state bene banapigwa mechi zote afu anajiweka kula simi player of the month. Hiyo hali muiache. Hiyo hali muiache.
Hebu utaweza tutajia majina?
Account ziko mingi sana. Kuko nakwambia account inajaa, unakuta timu inapigwa mwezi wote mzima, lakini unasikia sema goalkeeper ndo goalkeeper bora of the
Anaisha. Hebu tumtafute Captain Muta. Tumtafute Captain Muta. Captain Muta ako wapi? Atuambie gisi alivyoona mchezo. Captain Muta, tumtafute. Captain Muta ana kesi hapa kidogo, tutaongea naye kidogo baadaye. Hebu tuende kwa Ale, tuende kwa Ale. Yeah, Ale. Tuna Ale hapa, mchezaji bora wa Alpha. How you doing, man? You good?
How you doing?
Utaweza ongea na sisi kidogo. Tuambie kuhusu mchezo. Mchezo umeonaje?
Match ilikuwa bien, match ilikuwa bien. Unajua competition inakuwa iko high.
Yeah.
Kunakuwa wakati yenye nani watu wanakuwa frustrated, lakini kawaida ya game. Tulikuja, we gave our best, we tried our best, and then God had to do his thing, so everything went God's way.
Yeah, and kuna watu kwenye bench wamesema refa ni wa Boaze. Refa hakukuwa fair, tuambie kuhusu hilo.
No, ref alikuwa fair, ni anakosa tu nani knowledge ya mpira kidogo. Alikuwa fair, hakuwa side, ni ile tu knowledge ya kujua kisi ya control the game. Ref ndio mwami wa mpira. Kama wakati watu wako wanaongea ongea, anapaswa kuja na calm what down. Lakini ile hakuwa na anafanya, lakini hakuwa side yoyote.
Yeah.
Yeah.
Na unaona soon in the future mkicheza na Boaze, unaona mtajipangaje ili kuwafunga?
Nani mpira wa Boaze si tunaijua. Ni unaona tuko na wachezaji wengi wa mpya wadogo, hawana experience ya mpira, so tunawapatia ile machance ya kucheza waangalie kisi mpira inatembea. Lakini and then kumwisho tunatengeneza timu. Na hivi tunajua kama every time tukicheza na Boaze ni game nzuri. Sisi hivi mimi kama na hesabu tunafungwa mara tatu na Boaze. This is the third time tangu Boaze naanza, ndio mimi najua ni tatu hivi, na sisi tushawafunga zaidi na tusha win trophies zaidi ya Boaze. Sasa Boaze iko nakuja ni vizuri na tunaendelea kupenda tucheze more games.
Yeah, last Swali la kizishi. Kuna la kizushi. Kuna mchezaji wanamuita wa Boaze, wanamuita Starboy wa Boaze. Nakumbuka kipindi kiliyopita alikuwa achezea Alpha, anaitwa Asende. Unajisikiaje Asende kujoin Boaze? Maanake mwana Boaze amupatanagi, si ndio hivyo?
Yeah.
Rivalry. Mnajisikiaje Asende kujoin Boaze na mlicheza gangs naye leo?
Ile haina shida. So unaona hii matimu hakuna mwanalipiwa. Kila mtu yuko na right ya kuchoose timu atachezea. Na Asende was like my little brother. Na nilimwambia pale, sasa tunaenda nilimwambia game nilimwambia, "Dogo, mbona kuniambia umehama timu?" Because I'm the one that was supporting him, putting in time, getting him to practice. Ndio nikamwambia, "I don't care ukichange timu, lakini unaweza kuniambia, kaka, mimi nasikia niende huko." Because lengo yangu kwa Asende, I hope mtafulfill goal yangu nilikuwa nayo yake. Haikukuwa tu kucheza mpira. Nilikuwa namsaidia kwa vitu vya shule juu aone kama ataenda college. Kwa sababu kama ni sijui kama hii ni uongo, lakini najua wachezaji wa mingi wa Boaze hawachezi college. Na ndo yeye ni mdogo bado yuko 16. Nilikuwa napenda nimsaidie juu apate akuwe na zile idea za kusema namaliza high school naenda college kucheza mpira na kusoma. Ndio ilikuwa kama mtamsaidia mwa ile njia itakuwa vizuri. Lakini mimi sina shida kabisa. Kila mtu yuko na nani na choice ya decision ya kumake na choice where to play. Akitaka kuboaze ni sawa, kuna wachezaji wanaweza enda huku na huku.
Yeah. Asante kwa muda wako. Good job, man, you did good. Good to see you.